Naitwa Lucas Ngoto, mwenyekiti wa Chadema wilaya Tarime. Ninasikitika kwanza kwa hichi ambacho kimefanyika leo. Nimepokea simu kutoka kwa diwani wa kata ya Nyamisangura, Abdalla Suleiman alimaarufu Sauti, akidai kwamba kuna watu wanataka kumuondoa kwenye ofisi pale anapofanyia shughuli zake za udiwani, sio shughuli za chama, shughuli za udiwani. Sasa nilipofika pale tumekaa, polisi wamekuja, baadaye wakaondoka, tumeendelea kuzungumza, lakini kikubwa kwa kufupisha, kwamba kumekuwa na madai ya kutoka CCM, wanadai zile ni ofisi zao, lakini si kweli kama zile ofisi ni za CCM. Mimi na miaka tangia miaka ya 90 niko hapa, lakini ukizungumza na watu wa zamani wanakuambia ile ofisi imekuwa inatumika kama ofisi ya serikali. Sasa tukiwa pale, mkurugenzi leo tarehe 31 ameandika barua ya kumwagiza mtendaji ahame ile ofisi na aiachie CCM, kwamba ofisi zile zilijengwa enzi za TANU. Kwa maana hiyo kwamba ofisi zote zilizojengwa enzi za TANU ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Zile ofisi zimekuwa zinatumika kama mali ya serikali. Ndio maana ukienda kwa mwenyekiti mzee wetu Makaranga aliyokuwa mwenyekiti wa kijiji, aliitumia ile kama ofisi ya serikali. Ukienda kwa Matutu, mzee wetu Matutu aliitumia kama ofisi ya serikali, na viongozi wengine waliofuata wameendelea kuitumia kama ofisi ya serikali, na hizi zitaendelea kubaki kama mali ya serikali. Na ndio maana diwani na mtendaji ni mali ya serikali, wanazitumia kama mali ya serikali. Je, wakati Chama cha Mapinduzi kinampa mtendaji wa kata ofisi ile kuitumia, maana yake walimpa mkurugenzi. Je, kuna mahali popote waliandikiana ili siku wakiitaka warudishie? Hakuna. Kwa mkurugenzi anatumika na anavyotumika nafikiri sio sahihi. Anaweza kuwa anatetea kazi yake kwa kuwa anajua Chama cha Mapinduzi kinaongoza serikali kuu, lakini wamemkamata diwani wetu ofisini pale. Tumesema tunakuja kufanya mazungumzo, OCD ameelekeza twende ofisini tukafanya mazungumzo na watu wa CCM na diwani na sisi wananchi. Lakini tulipofika hapa, cha ajabu ni kwamba viongozi wa CCM wanaingizwa kwa OCD, diwani anaingizwa lock up, kitu ambacho ni tofauti na vile ambavyo tumeondoka pale.
Tumekubaliana. Kwa hiyo tunasikitika kwamba haya mambo yanaendelea katika historia na nahisi yanataka kuleta wakati ambao sio mzuri.
Lakini vile vile wakumbuke kwamba kesi ya mali za CCM ilishawahi kupelekwa Mahakama Kuu na ikatolewa hukumu kwamba mali zote zile ambazo zilijengwa wakati wa mfumo wa chama kimoja ikiwa TANU pamoja na CCM wenyewe, baada ya mfumo wa vyama vingi, mali hizo zinabaki kuwa za Chama cha Mapinduzi. Na niona ukihama chama unahama peke yako, mali zote unaziacha. Sasa wao wanaamini kwamba majengo yale yamejengwa na wananchi, lakini wananchi hao walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Wao wameanzisha chama chao, wanatakiwa wajenge majengo yao. Na ukiangalia hata kwenye mali za serikali ambazo mkurugenzi ndio anamiliki, hakuna majengo ya chama ambayo yako kwenye mali zao. Kwa hiyo ni uhuni wanafanya na wanaendelea wamechukua nafasi kubwa sana pale alipo mwenyekiti wa serikali ya kijiji anayetokana na Chadema au diwani, wanataka wamiliki jengo la CCM. Sasa hiyo hali mimi nimehamia hapa nikaikuta, siwezi kuikubali. Lazima mali za CCM zibaki mali za CCM.
Kwa majina naitwa Elias Ntiruhungwa, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Tarime. Kwa muda mrefu kumekuwa na kutokuelewana baina ya viongozi pale kwenye ofisi ya kata ya Nyamisangura, ambapo wale kuna baadhi ya wananchi wanadai ile ofisi ni ya serikali, na huku Chama cha Mapinduzi nacho kidai ile ofisi ni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya huu mvutano, mimi nimeingia hapa nikakuta huu mvutano upo. Kwa hiyo nikaamua kufanya ufuatiliaji wa kujua ukweli ni upi kuhusiana na hao madai ili tuweze kumaliza huo mvutano ambao umeendelea muda mrefu. Baada ya kufuatilia, imeonekana kweli lile jengo lilijengwa miaka 50 enzi za TANU na makada wa chama cha TANU, na baada ya hapo wakakabidhi. Baada ya TANU kuwa imebadilika na kuwa CCM, yale lile jengo liliendelea kuwa chini ya CCM moja kwa moja, isipokuwa wale watendaji wa serikali, kwa sababu hizi zile za TANU watendaji wa serikali walikuwa hao hao ndo makada wa chama, kwa hiyo waliendelea nao kulitumia lile jengo. Nimejiridhisha kwamba lile jengo linatakiwa kurudi kuwa chini ya miliki ya CCM. Kwa hiyo baada ya hapo nimemwandikia mtendaji wa kata ya Nyamisangura ambaye ndiye alikuwa anatumia jengo lile atafute nyumba nyingine ambayo tutaipanga kwa muda wakati tunajipanga sisi kujenga ofisi yetu ya kata ya Nyamisangura. Tayari nimemwandikia barua na imani utekelezaji unaendelea. Nimemwandikia atafute. Wakati huo anatafuta, shughuli zitaendelea pale kama kawaida. Akishapata ndio tutahamisha ile ofisi kuhamia hiyo sehemu ambayo atakuwa amepata, ambayo kimsingi italipiwa tu na mkurugenzi, kwa sababu majengo yote ya kata, ofisi za kata, ofisi za mitaa zinatakiwa zijengwe na mkurugenzi mwenyewe, zijengwe na halmashauri.